Right. Asante sana. Pozi tena please pozi kimisha.
Erge, cha, cha, Majembe nani? Chareja. Chareja. Majembe, Majembe kitu gani nani? Majembe kitu gani? Majembe kitu gani nani? Huyu anaitwa Murphy, Rick Murphy. Wakiwa na yule Bazu Onyato.
Nikuje ni watch hiyo game ya Majembe na Mbavu. Mbavu wewe ni nongwe. Unaona uliambia Majembe ati alienda BBL. Si ndio? Wala wewe ni nongwe. Ati alienda BBL. Mwingine nongwe ingine inasema ati Majembe ameyabeba kuliko demu wa FB. Tutakosana na nyinyi sasa mkijaribu kuiweka sasa sister yangu hapo, sasa hapo ndio mnakosea. Tuko pamoja. Wewe unaona demu wa FB alikuwa amewekwa hapo kwa hiyo fight yenu. Alafu mnamuweka kwa mambo ya kubeba. Mumwache kabisa, mwekeni kando. Concentrate na hii ya BBL, hiyo ndo inakula saa hii. Lakini kuweka hapo mnachukua sister yangu mnamuweka kwa mix. Tutakosana na nyinyi. Nyinyi.
Mbavu ni ngapi?
Halo, halo, mbavu ni tatu. Mama na tatu. Huyu jamaa sasa una sau mkoro wako ocha na fresh goshodo. Tunakukamia baraka ndo tunachukua sasa.
Bana, jo, ni ngapi?
Tatu.
Na
Mkoro lazima afurahi. Kila mkoro anafai kuwa furahi.
Tumejaa ngori.
Amina, ndio hiyo.
Tumejaa ngori.
Ndio hiyo. Weka nini?
Huyu ndio ulisema ukinipiga utachukua, si ndio? Huyu. Sawa. Na kuongoja my friend. Makosa umefanya, makosa ya kwanza kusema utanipiga unachukua yeye. Ingine ukasema Alfayo ni manzi yangu. Umesema Alfayo ni manzi yangu. Wewe pia nataka nikupige ujue ni manzi yangu wangapi? Manzi yangu wa tatu. Huyu ni wa kwanza, Alfayo wa pili ndio wa tatu. Utajua ujue ndugu. Mimi Kenya najaribu kupiga ni masaa my friend. Time tu my friend, masaa. Na nikipata takupiga mpaka ushtuke. Utajua ujue.
Majembe versus Mbavu the Destroyer, si ndio?
Right. Asante Tena please pause
Wewe uko pande gani? Wewe unaekelea pande gani?
Hapa basi ni kwenye ruti za
Mimi acha ni take sides na niseme Mbavu the Destroyer atamaliza kijana wenyewe Majembe, sawa sawa.
kwenye ruti za maanti. Na ikiwa hapa basi ni
Hiyo unaweza ni trust 100% with no doubt. Huyo kijana anabeba pesa asubuhi na mapema, sawa? Lakini venye sasa iko scripted, wanataka tuamini Majembe ndiye atashinda, ndio tuwekelee bet zetu hapo hivi tuungue. Hatukatai hata reso ilikuwanga script. Lakini ingefaa ikuwe kama football yenye hatujui mshindi ni nani, so itakuwa ni kitu ya ukweli. Hata next time tunaweza support kwa kununua tickets. Aya, shida yangu hata yuko hapo. Shida yangu iko kwa kuna tickets zimetoka na kuna watu hawajapata na wako na kisasi sana juu ya hizo tickets. Birthday kama hujaalikwa unaendanga tu kichwa ngumu, una get crash au sio? So hiyo mechi ya Mbavu the Destroyer na Majembe lazima itakuwa na maget crusher. Msidhani tu hao wenye watakuwa kwa ring ndio maboxer. Huku nje watu ni machamp. So wewe sioni wewe kama security utafungia nani asiingie kwa hiyo uwanja? Watu ni machamp huku nje. So weka unataka kupoteza simu, unataka kupoteza other valuables. Utokee kwa hiyo vita ya Mbavu the Destroyer na Majembe. Huko kukuji masofti. Mchezo wa ndondi haikujangi manini mababi. Huko inakuja mamauru. Na mimi na advice, weka unataka kupoteza hata shingo, wewe uende kesho. Si tutaona ripoti jioni. Si tutaona. Lakini mimi bado nasimama na nani? Mbavu the Destroyer. Sawa sawa. Ilikuwa tu a piece of advice. Whether ni script ama si script wanafanya. Mi nilikuwa tu na kuadvise stories za security yako ama safety yako.
Kama hutaki kupoteza vitu bro, sis, usiende kwa hiyo mechi.
Usitake jua kuja kuja na ufala ujue mi ni nani. Mi naitwa Majembe na sinanga huruma. Kama mbaya mbaya. Niko hapa kuharibu kupasua. Shamba yote nakuja. Prepare. Nimewatokea nje sahi. I'm coming for you. Prepare more. Napenda sana. Wewe. Wewe.
Majembe ni nani hiyo?
Shamba ingine hapa inabanja hapa. Unakujiwa bila huruma. No mercy. No mercy.
Before uwekele beti yako kwa Majembe, weka ukijua Mbavu Destroyer amepitia training ya NYS. Na NYS wamepatwa training inaitangwa paramilitary. Paramilitary wana training kama jeshi. Kitu ya training yangu tu ni nini? Bunduki peke yake. Kwa ukijua Mbavu Destroyer ni mjanja sana. Aliweka kitu yenye nyinyi mnataka kuona kwa internet. Ati yeye hawezi. But this guy kiingia kwa ringu jamani mnyama. This guy si mrahisi hivyo venye watu wanafikiria. Bet nini games ni leo. We bet game yako, bet yako ukuwa very wise. Alo, mimi nakupatia mapema. Mbavu Destroyer ni mnyama. Alo.
Hiyo boxing match ya Majembe na Mbavu Destroyer, bro, isha gain national attention. President ashawaekelea kila mtu mita mita. Jalas na Obinna wana move from one office to the other wakitafuta funds zenye zinaweza fanya hii mechi ya vijana ikuwe moja imegain national attention. And my only hope and prayer right now ni ati hao vijana wanaweza cheza game kubwa, wacheze ligi kubwa, because they have the attention right now. Why commercialize such that it's going to benefit the bigger boxing game? Because people are already in the mood ya kuattend live event. Itakuwa kitu moja safi watu wakianza kugo back kuona mechi, kuona mechi. Yeah, man. Juu Kenya iko na nyota mingi, tumekuanga tukishine on the global platform na story ya kukimbia. Who knows, labda hata story ya mangumi bro, ni venye hatujakuanga keen ku sport talent. Let's get to see how it's going. In the meantime, all the very best. Na pia Prezo amepeana another 1000 tickets for watu kuattend. Let's see how they are going to distribute the tickets. Tupatane kwa stadium bro. Aha.
As you are speaking right now, nakwambia pale Kasarani Stadium kumechemka vibaya sana. As you all know, kuna hiyo big match inangojwa ya Majembe wakiwa na Destroyer. Nidhani wa Kenya hawataenda. Nakwambia Wakenya wametokea kutokea. Kumekuwa na vurugu kiasi kiasi, but makarao wamejaribu waka cool down hiyo tension, but Wakenya walikuwa wengi hadi sidhani kama hiyo venue itatoshea juu watu ni wengi vibaya sana. Mwenye alipanga hiyo venue at least angeconsider hata ingefanyiwa kwa stadium yenyewe manzi, lakini pale mimi naona watu wakishinda hiyo venue walai. Hiyo venue naye ni kidogo. Kwa wenye mtafika Kasarani labda na mnataka kustream hiyo game, mnaenda pale www.madfun.com alafu mnalipa 200 na mna watch hiyo game live. Lakini Kasarani sasa iko fully packed vibaya sana. Wakenya wametokea manzi.
Na kama hauko side ya Majembe, uko the wrong side. You should evaluate your life decisions. Majembe is the shit, man. Hizo mbavu mwende mkavunjie huko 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 pali mbavu zinavunjiwa. Mvunje mbavu huko mbali sana. Amvunje za Majembe. Yeah. That's my guy. I know he won't let me down. Naweza hata sijui naweza ficha uso wapi. Sijui naweza fanya nini. I don't know what I can do, but like, yeah, he's not losing, he's winning, babes.
Nimeangalia as somebody who has been in the field, ile pressure nimeona pale, kuna mtu hatamaliza 3 rounds. Na nawahakikishia kwamba atakimbia mbio kwa ring because vile nimeona hatatoboa. So hii round, hii bout nimesema haipiti 3 rounds. So thank you for giving me the compliments that I'm a boxer. I'm not a boxer, but I'm a boxer by heart. Hapo haipiti 3 rounds.
Arocho, inaonekana there is someone you are supporting hapo mwenye atashinda. So wewe uko Majembe?
I don't want to support.
Usijaribu utaingia.
I don't want to support. No, I don't want to come out straight. Eh? But as somebody who has been in sports for long, you can just see somebody who is eager to play, somebody who is ready to play, and somebody who is a professional.
Bro, I don't know if ni mimi niko solo ama nini bro, but mimi kusema ukweli, I can put my hard earned money bro, my last cents kwa Mbavu Destroyer to win bro. Umse alikuwa anatupimisha hapa hivi, ako msituni, anafanya nini, anatupiga hizo mapropaganda, lakini hatuonyeshi kenye alikuwa anafanya behind the closed doors. So kenye na inafaa happen leo man, sijui itakuwaje man. Ai ai ai. This one bro, na hizo mapararira mingi amekuwa nazo, akose kuwin, hii itakuwa mbaya. So let's wait and see, but me for sure, I know this nigga is going to win man. This nigga is going to win. Adibet ama Odibet wawekee wamwekee odds ziko juu. Huyu ninja bro anajua ni nini alikuwa anafanya man. Wait and see.
Lots of people have rooted for Mbavu Destroyer. Not because he's a true boxer, but because he's a favorite. Eh? The guy is a content creator. What people are hooked in his videos. While Majembe on the other hand has got nothing to lose. Ye ni unaona video zake mbili tatu anapiga nini, anapiga training and that's just it. He has no threats. He has no good mic skills. He's just it. Which is why I think this match is probably going to end scripted, because ikiwa hii mechi itafanyika without any interference, Mbavu Destroyer will end up in a casket. Kuna officials watainterfere waseme, "Hey, we tunajua ulisema hii mechi inaweza isha round 1, but ng'ang'aneni ng'ang'aneni at least ifike 4 rounds at least, we keep on selling. You know, the more minutes you guys still stay here, the more we get to sell." And get this, get this. If Mbavu Destroyer loses, imagine with the hype, huyu jamaa amejaribu kuuza hii mechi by the way. Without him, none of us even knew Majembe. Of course he was famous, but hii mechi imekuwa so hyped. Mbavu Destroyer has a lot to lose. Kwa sababu imagine being the fans' favorite alafu utandikwe. The opposite of that now, you'll be mocked, watu wanakuchekelea, you will lose brands. Plus, unajua what is selling his matches is his threats and how serious he is. Now the minute he loses this match, nobody's going to take him serious. Hata kama even atakuwa joker than ever. Majembe on the other hand has nothing to lose, because if he loses this match, who will be saying, "Ha ha ha, we Majembe ulikuwa unatishia tishia nini na nini na nini na nini?" Because the guy has no mic skills. The guy is just uploading videos of him training and that's it. He has really nothing to lose. But think of Mbavu Destroyer. If he loses this match, what next? Unajua saizi he's a brand. Angalia zile brands venye zinamtumia yeye sana kuadvertise. How many brands zimetumia Majembe kuadvertise? None. Ama kama basi kunayo ni moja. Prepare for chances of this match being scripted. Hii mechi inaweza kuwa kama WWE hapo, unapata hii game una overtwist alafu mshindi apatikane. If it happens, fairness, I don't think Mbavu Destroyer will last even 1 minute. He will probably end up in a casket. But let's wait for this match and see what happens. But I'm smelling something will be cooked here. Hapa kuna story itakuwa scripted. But let's just wait and see.